Karibu na zungumza na wanahabari na watazamaji kwa ujumla.
Asalamu alaikum.
Salamu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mpaka sasa hivi tupo timamu wa mwili na akili kuweza kwa mchezo wetu wa kesho.
Sauti, sauti.
Sawa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Nadhani wachezaji wote tupo vizuri, hakuna mwenye majeraha. Kuweza kujiandaa kwa mchezo wa kesho. Nadhani kesho umuhimu wetu kupata pointi 3. Wapinzani wetu nadhani kila kitu kaenda sawa kupata pointi 3.
Sawa. Maswali kwa nahodha?
Kapteni, kwa kilichotokea katika mchezo uliopita, tumemsikia kocha amezungumza pia kwa upande wa benchi lao la ufundi na namna alivyopokea matokeo. Kwenu ninyi kuelekea kwenye mchezo huu, mmejipangaje hasa? Moja haikuathiri, lakini mbili, comeback yenu inaweza ikawa vipi hasa?
Na kwa tumedraw mchezo lakini kupata pointi 1. Sisi imetuasiri kwa sababu tumedondosha pointi 2, hajapata pointi 3. Lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho iweze kupata pointi 3, kuweza kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi itakuwa ni finali, maana mzunguko ni wa pili, kila timu ijiandaa vizuri, iweze wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi 3 kesho.
Sawa. Swali la pili kwa nahodha.
Asalamu alaykum.
Salamu sana.
Kwa mara kadhaa hivi nyie vilabu vikubwa mkienda kucheza na timu ambazo ni vilabu vya daraja la kati, waga mnaonyesha sana kukamia mechi au kuitaka mechi. Nyie kama wachezaji mmejipangaje na hilo kuhakikisha kesho mnapata alama tatu dhidi yao?
Timu yote ikicheza na Yanga lazima ifight kwa 100%, maana naye pia anataka pointi, naye pia kajiandaa vizuri kucheza na sisi. Kwa hiyo hilo si ati pressure, kwa sababu tushazoea mechi kama hizo kucheza. Kwa hiyo hata kesho waje, nadhani watakuja kwa mipango kwa 100% kuweza kudhibiti. Na watu si wafunga pati hata sare na kujitahidi, lakini nadhani atakayejiandaa vizuri kesho anaweza kupata matokeo pointi 3. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri na sisi tumejiandaa vizuri, tenda kubishana uwanjani pale. Mwenye quality nzuri ataweza kupata matokeo.
Sawa. Swali la mwisho kwa nahodha.
Naam.
Ndani ya msimu huu kwenye timu yenu kumekuwa kuna mabadiliko ya walimu, kwa maana huu ni mwalimu wa tatu sasa ambaye mko naye.
Ndio.
Pengine mabadiliko ya walimu kama hivi yanaweza kawa na athari yoyote hasi kwa upande wenu kwenye mbio zenu za ubingwa wa ligi kuu, lakini pia maisha ya kocha mpya, amewaongoza kwenye mechi moja mpaka hivi sasa, anakwenda kwenye mechi ya pili sasa, maisha yake yakoje ya wachezaji kambini, lakini pia anapowajenga kimbinu, unaona kuna tofauti yoyote baina yake na makocha wengine waliokuja?
Lakini tuna kuelekea mchezo unaofuata. Swali kuelekea mchezo unaofuata.
Kuelekea mchezo wa kesho, yes. Inaweza ikawa yani maisha yake kocha mpya, inaweza ikawa kuna mabadiliko yoyote ya kimbinu ambayo mnayaona.
Kocha ni mpya. Kocha ni mpya na nadhani ana siku chache tu kuingia kwenye timu. Kwa hiyo falsafa yake tunaweza kuiangalia mazoezini na tuweze kuikariri siku baada ya siku. Lakini kwa nadhani mchezo wa kesho mwalimu na sisi wachezaji tunataka ushindi. Umuhimu ni ushindi, alafu nadhani vitu vingine vitaendelea mbele zaidi, lakini kesho sisi tumejiandaa vizuri na mwalimu katuandaa vizuri kuweza kupata pointi 3 kesho.
Shukrani sana nahodha. Niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Asante sana.
Well, thank you and I wish you all the best.
Yeah, thank you very much.
Naam.